Kama ni pazuri basi unaweza ukakaa. Of course kwa sasa hivi kumekuwa na trending issue ambayo inawakumba chama Chadema baada ya Mnyika kuweza kujiuzulu katika kitengo cha kuwa katibu wa chama cha Chadema. Of course ni taarifa ambayo watu wengi sana wameweza kuihoji na judgment zimekuwa ni nyingi sana. Why iwe Mnyika aweze kujiuzulu katika kitengo hicho? Yaani kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanahoji kuhusiana na Kinana kuweza kujiuzulu makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, basi kwa this time pia watu wanahoji ni kwa nini, kuna shida gani? Lakini always inapotokea maswala kama haya hapa, nafikiri inakuwa ni upande wa mtu mwenyewe binafsi kuweza kuangalia kwamba kama anaamini anaweza akaachia ngazi bila ya kuwa na ubaya wote, basi nafikiri huwa katika zile protocol na ilani za chama huwa inaruhusiwa, yani kwenye ilani zote za vyama, yani kiuhalisia, unapokuwa kwenye ngazi haimaanishi kwamba ni lazima utakaa kwenye uongozi, ila itakapofikia wakati unahitaji kuweza kujiuzuru, maanake tayari kuna kipengele ambacho kinaruhusu, lakini pia kinakuhitaji uweze kuandika barua ya kujiuzulu, lakini pia kuweza kuachia ngazi, yani yote yanawezekana. Lakini taarifa ambayo bado wanachama wanaamini kabisa kwamba pengine kuna kutukutu ambazo zinaendelea katika chama Chadema, pengine katika haya maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kumekuwa na migogoro ambayo iko ndani ya chama, na kama vile ambavyo taarifa imeweza kutoka kwa mwenyekiti wa chama Chadema baada ya kuweza kusema kwamba kwa muda almost nafikiri tunategemea kuweza kusikiliza press conference ya chama Chadema, ambapo nafikiri siku rasmi itaweza kuandikwa kwenye akaunti ya Instagram ya mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe. Ila kama kawaida, cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.